Unatazama Karata Mbili.
Video ya kwake ELLY WA USWAZ umetoka kuicheki hapa muda si mrefu, so ngoma fulani hivi. Kwenye hii ngoma umezungumzia kuhusiana na elimu haijakaa kwenye hiki kichwa, eh? Ndio kwenye hii ngoma, eh?
Kuna punch ipo.
Kuna punchline ambayo anazungumzia kitu kama hicho.
Yes. Elimu iligoma kupenya kwa kichwa hiki, yes.
Hey. Yes, elimu iligoma.
Kupenya kwa kichwa hiki.
Hey, kupenya kwa kichwa hiki.
Yeah.
Uko unamaanisha nini?
Yani naweza nikasema ile elimu ambayo tunafundishwa yani shuleni, ambayo yani wazazi walikuwa wanatuhimiza. Binafsi mimi Mswahili, nimetokea maisha ya Uswahilini kabisa.
Mm.
Nadhani nikiongelea Uswahilini tunaelewana wote kwa pamoja. Yes.
For sure.
Kipindi hicho mimi naenda kusoma, tulikuwa tunatolewa mifano. Oya Eli, soma, usiposoma utakuwa kama mtu fulani. Sijui kama na nyewe mwakuta kwenye elimu zenu.
Of course.
Yes.
Yes.
Mimi binafsi hiyo imenikuta kwa upande wangu. Sasa ile elimu ambayo wazazi walikuwa wanani-inspire mimi niende nikaitafute. Na nilikuwa naenda kweli, ila iligoma kupenya kwenye hiki kichwa.
Mm. Yeah.
Ila haikunitoa lelini mpaka sasa hivi nipo hapa, yes. Hizo what it is.
Noma sana. Recently nahisi ilikuwa ni mwaka jana kama sikosei. Mwaka jana mwishoni mwishoni pale kulikuwa kuna mashindano ya ilikuwa ni Gwasa na Sabasaba. Lakini wewe ulikuwa upande wa Sabasaba pale.
Yes, yeah.
Na mostly tumeona kwenye upande wa mpira wa miguu ndio mostly kulikuwa hiyo michongo inatokea, lakini ukiachana na mambo ya mpira wa miguu, lakini wewe umekuwa ni upande wa basket sana sana.
Yeah.
Basket Kidodoma inakuwa kama yani ipo lakini hatuioni, yani tunajua kama labda area na support huku, labda kuna wengine, kuna ile timu ya basket ya Dodoma, lakini ukiangalia mpira wa miguu ndio mostly wanakuwa wanapata zile michongo chani na vitu vingine kama hizo za kipindi kile Gwasa na wapi.
Yeah.
Yeah.
Changamoto inakuja wapi mwanangu? Kwa upande wako unavyoona?
Yani kwenye all in all, kwanza michezo ni furaha.
Mhm.
Yes, binafsi mimi napenda michezo.
Mm.
Mimi kwenye jina langu lile kabisa kabisa kutoka kwa wazazi naitwa Eric Anthony Samsoni.
Mm.
Mzee wangu alikuwa anaitwa Anthony, ni shabiki wa Man U.
Mm.
Sasa aliponipata mimi, alipoona kabisa hapa the Superman, akanipa jina la Eric, ikawa kama yani ili nikamilishe ile Eric Cantona. Miaka hiyo mimi nazaliwa, kulikuwa kuna captain wa Man U, yes.
Cantona.
Kwa hiyo mimi nipo tu, yani mimi nimetokea kwenye familia ya michezo, ni mwana michezo na mpira wenyewe wa miguu na anagusa.
Ah. Mm. Mm.
Ukija kwenye basket hivyo hivyo.
Mm.
Changamoto ni viwanja kwenye upande wa basket.
Mm.
Viwanja vimekuwa adimu sana, vichache, vimeanza kuletwa labda na vyuo.
Yeah.
Yes, yani ukisema labda kuna kwenye maana kwenye ukisema kama CDA mipango miji waga kila mitaa baada ya mitaa miwili kuna kiwanja cha mpira wa miguu. Ila sio kila baada ya mitaa miwili kuna kiwanja cha basket.
Cha basket.
Yes, hivi vimekuja ni vigeni, ni mchezo mpya kwenye maisha ya watu wa Dodoma. Kwa hiyo tunaendelea hivyo hivyo, tunaamini miaka ya mbele watu wataendelea kuupenda, unaweza ukawa rafiki kwa jamii.
Mm. Mm.
Yeah.
Sasa nakumbuka jua kipindi kile sasa mi kule mtaani kwangu hawakuingiaga kwenye hizo mechi, ilikuwa ni ya ndoto ndoto, unajua zile. Kwa hiyo sisi tukiingiaga. Kwa hiyo kulikuwa kuna Gwasa na Sabasaba. Kwa sababu Gwasa finali ilikuwa
Hiyo finali, hiyo ilichezwa finali. Timu zilikuwa nyingi sana.
Ilikuwa mimi nakumbuka ilikuwa kama somo hizo 11 au 10.
11 fulani hivi mwisho wa mwaka.
11 fulani hivi.
Mm.
Watu walivibe kinoma, walipita mpaka kwenye barabara ya hapa nje. Ilikuwa mida fulani hivi ya saa 1, yani barabara ilifungwa kabisa, mashabiki wapite. Kwa sasa ndo walichukua ile.
Ilikuwa
Ah, 7 7.
Sabasaba.
7 7.
unakosea bwana, maana nusu finali Majengo sokoni alikuwepo.
7 7. Yes, yeah.
Na Majengo, yani nyie ofisi yenu ipo katika mtaa wa Majengo.
Mm. Mm.
Kuna game walishinda, kwa lile vibe lake nadhani mlilishuhudia nyinyi wenyewe.
Hey. Yes, for sure.
Ila walivyotolewa lile vibe lilihamia Sabasaba.
Hey.
Mm. Kwa sababu nakumbuka siku ulikuwa ukiingia kwenye status vile. Chila alikuwa ni Gwasa, kwa unakuta anawasha moto huko.
Yes, yeah.
Eli huko kwenye vitupa
7 7.
Sabasaba, yes.
Maisha yanaendelea.
Like game ilikuwaje siku? Sasa mimi sikufanikiwa kufika, lakini game ilikuwaje na
Ile finali ilikuwa ni finali ya kwanza ya Ndondo, yani mpira wa Ndondo Cup kufanyika kwenye uwanja wa Jamhuri Stadium.
mm.
Yes, na alifanyika kwa sababu mchezo kabla finali ile nusu ulifanyika uwanja ule ule wa Mtekelezo, ila kulitokea na vurugu fulani.
Mm.
So unajua kwenye mpira. Yes, kwenye mpira kuna mambo mengi.
Ikabidi wahamishe.
Yes, walivyohamisha kule, maana Jamhuri kuna usalama.
Mm.
Walivyoweka kule, hata wale ambao walikuwa wanaleta ugomvi pale walivyoingia kule wakaona haya mazingira ya usalama, wakatulia. Kwa hiyo finali ilienda vizuri, mshindi alipatikana kihalali. Ilienda kwanza mpaka extra, watu wakaenda kwa penalti.
Mm.
Yes, bingwa alipatikana kwa penalti.
Yeah, na I don't know nini kilitokea, lakini nilikuwa napata zile taarifa kwamba watu walikuwa wanavunja mpaka yale mabango yale ya matangazo yale ya pembeni kabisa yale.
Mm.
Ilikuwa inaharibiwa nini, ni kutokana na vurugu ambazo zilikuwa zinatokea.
Yeah. Anapokuja shabiki wa timu anakuaga na matarajio mazuri.
For sure.
Yaani kabla mechi haijaanza kila shabiki anajua bwana mimi tunaenda tunashinda, kila mmoja anavyoongea hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo matokeo yanavyokuja different na vile alivyokuwa ametarajia, ndivyo kila mmoja anakuaga na mwemko wake.
Ndio inakuwa tatizo. Yeah.
Sasa sio kila mmoja anaweza kuudhibiti Zile hisia zake.
Yeah.
Hata wachezaji wengine wakifungwa tunaona wakitoka nje wanapiga machupa, wanapiga nini.
For sure.
Hasa vipi kwa shabiki?
Yeah, inakuwa noma sana.
Noma sana.
Wakati inatoka Usinidharau ukiwa na SHEBY MC, Usinidharau Kizembe, au sio?
Yeah, usimdharau kizembe.
Watu walikuwa wanazungumza wakawa wanasema kwamba mwanetu kafunikwa mbaya. ELLY wa USWAZ kafunikwa kwenye ile ngoma.
Yeah. Yeah.
Hajafit kama ambavyo imetakiwa. Hivyo ulikuwa unakutana na hizo comment kitaani?
Mimi binafsi sijakutana nazo na nashukuru nimekutana nayo leo, niko live hapa Dodoma TV.
Yeah.
Nashukuru sana nimekutana nayo. Mimi binafsi all in all, Shebby ni mkali wa freestyle, kila mmoja anaelewa. Mimi binafsi yeye mwenyewe anajua, na leo naongea niko live Dodoma TV, ni shabiki namba 1 wa SHEBY MC kwenye upande wa freestyle. Mpaka nimefanya naye kazi, nilikuwa naamini uwezo wake. Na mimi mwenyewe nimependa kwanza ile kazi ilivyokuwa nzuri, imetoka, watu wameisikiliza. Hata huyo ambaye amesema mimi nilifunikwa, ninachoshukuru alitega sikio akasikiliza.
Akasikiliza
Yes, na ujumbe umemfikia. Nashukuru yeye yupo upande wa Shebby. Yes.
Yeah, sasa lakini pia kwa
Yeah.
Kabla hujaendelea, uko upande wa ELLY wa USWAZ au uko upande wa Shebby?
upande upi sasa?
Kwenye Usinizarau Kizembe, kwenye video ya Usinizarau Kizembe.
Kwenye Usinidharau Kizembe.
Sasa ngoja kwanza nakuja sasa mimi ndatoa na nini, ndatoa kwa nini itakuwa kwenye upande fulani, si unajua zile.
Wewe uko upande gani kati ya hizo sehemu mbili?
Very.
Alirudisha na mimi naomba hiyo yupo kwa
Yaani mule kuna the way ambapo mfano mimi napenda mtu ile kwenye ngoma wote huwa napenda majigambo, ni kwamba the way mtu ambapo anaweza ku zile metaphors kwamba anaweza akajisifia hivi na hivi na hivi na hivi. Hicho ambacho ELLY waga amekishinda hicho, unajua. Kwa hiyo yeye alichukua kwa upande huo. Shebby alichukua kwa upande wa kuweza kucheza na maneno, ni kwamba ni ana ujanja ujanja fulani, unajua zile.
Yes.
Ndio maana kwa hiyo unakuta sababu kwa hapo mzani kama ilikuwa balance, kwa sababu kitu ambacho nakipenda huku nilikipata.
Kwa hiyo 50 to 50.
Wewe kwako.
Una balance. Mimi kwangu kwa Shebby. Yes. Mimi kwangu kwa Shebby. Why Shebby? Shebby kwa sababu ni moja kati ya mshikaji pia ambaye ana flow, lakini pia flow zake mimi zinanishawishi kwa kiasi kikubwa sana. Napenda umezungumza kitu kimoja hapa kwamba ana ujanja ujanja fulani hivyo. Nadhani ni moja kati ya sababu pia mimi ambayo inanifanya ni concentrate zaidi kutokana na kile ambacho mchezi amekuwa akifanya. Lakini ilikuwa ni kazi nzuri, hongereni kwa kile ambacho mlikuwa mkifanya.
Yeah.
Na mashabiki wenyewe wanasemaje?
Noma sana. Sasa mashabiki nao ndio sasa unakuta sasa wamegawanyika.
Yeah.
Kuna wengine ambao wanakuwa kwa upande wa ile, lakini kuna wengine upande wa Shebby. Speaking of wa SHEBY MC, hapo naongelea upande wa hip hop sana sana kwa Dodoma, ambao na wewe ndio umekuwa unaiwakilisha ile way ambao kwa sababu ukiangalia ni wakina Shebby, sio wakina Pikronic wanakuwa wapo lakini hawaonekani kwenye mainstream kama ambapo unakuta unaleta ngoma, album nini nini.
Yeah. Kabisa.
Hip hop tunakwama wapi sasa hivi kwa Dodoma?
Binafsi naweza nikasema kwa upande wangu sijaona sehemu inapokwama. Kila mmoja anajitahidi kufanya pale anachoweza kukifanya. Yes, na ndivyo tunavyoona. Sema sijui ni nini, ila kuna baadhi ya maartist wanapenda kujipa muda. Labda kwa mwaka anafanya kazi moja, anatulia na relax kutokana labda na kipato. Maana muziki sasa hivi sio tu unaufanya unatoa, unafanya unatoa. Yes, sijajua kila mmoja anafanyaje, ila mimi binafsi nafanya ninachokiweza kwa upande wangu na ndivyo ninavyofanya kila siku.
Noma sana.
Yeah.
Mswahili sana EP ya ilitoka ni mwaka jana, si ndio eh?
Mwaka jana mwezi wa 7 kitu kama hiyo.
Mwezi wa 7. Ilikuwa ni ile pale mimi nadhani hata ningeipa hata heshima ya kuwa ya hata album fulani, unajua, kwa sababu ya majini ambayo kwa mole na ngoma nyingi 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 nyingi. Tuongee kuhusiana na ile EP.
Yes.
Feedback yake ilikuwaje kwa mtaani, lakini pia sehemu zingine?
Binafsi kwanza nimependa swali lako. Yes, nimependa maana kama EP yani kama EP uliweza kuisikiliza ina maana kwamba ilikufikia.
Yeah.
Na heshima uliyoipatia nimependa, umeipa heshima kubwa sana. Album inakuja. Kama sio mwaka huu, mwaka unaofuata. Hiyo album inakuja. Nobody knows tomorrow. Sipendi ku promise sana labda mwezi ngapi, sijajua yani mpaka inafika siku hiyo itakuwaje.
Yeah.
Ila album iko njiani. EP ni njia, yani ni road to album. Tumeshafanya vile, na kama utega sikio au kama kuna mtu ambaye bado hajatega sikio, EP inapatikana kwenye all digital platform, inaitwa Mswahili Sana. Kuna majina na uwezo wa watu wakubwa hapa Dodoma, watu wamefanya vile, yani walini support. Sijui kama tunaelewana. Yani sio kila artist anaweza akamkaribisha mwenzake akampa featuring naye akaitika.
Yes.
Ila mimi kwa upande wangu haikuwa ngumu kwa upande wangu. Kuna ngoma ziko 6, kuna majina ya watu kama umeisikiliza, kuna majina wale maartist unawakuta kabisa wale A-list kwa Dodoma. Yes, ngoma ziko mtaani, watu wamezipenda, kila mmoja anachagua. Ndugu yangu yeye yupo kwenye Usinizarau Kizembe, amependa.
Yeah.
Usinizarau Kizembe ni ngoma kabla ya EP.
Yes.
Yeah.
Yes, yani yenyewe ipo kwenye EP ila tuliachia kabla ya EP.
Yeah.
Yes, EP na ngoma 6, wapo kule wakina 16, wapo wakina Gifted Son, yes.
Yeah, nakumbuka yeah. Gifted
Wao kina Double Y, yani watu ambao wanafanya vizuri.
Yeah.
Na ngoma zinapangiliwa, ukipata muda ukisikiliza kule utajua ni nini Mswahili Sana inamaanisha.
Ah, yeah.
Yeah.
Wasanii wa hip hop wanapenda sana, wanasema kwamba ili game ichangamke, wanapendaga zile diss track mara nyingi sana. Ikitokea sasa hivi msanii yote kajichanganya akatoa diss track kwa ELLY WA USWAZ, uta reply back?
Mimi binafsi maisha yale ya reply sio mziki wangu. Yaani nafanya kile ninachokiweza mimi. Napenda kujipa muda. Naangalia baada ya Mswahili Sana nije na kitu gani ambaye anaweza kunidis. Mimi nilipotokea Uswahilini, yaani mpaka nafika hapa sio kama hakuna maneno ambayo sijasikia. Yaani nimeshasemwa sana, nimesha namna gani sana. Sipendi kubishana na mtu kwa ajili kwenye fani. Nipo muda mrefu.
Yeah.
Napendaga kujiweka pembeni kwa sababu najua kuna maisha baada ya hizi fani. Yaani tunaweza tukapeleka muziki wetu mbali bila haya madiss track. Yaani hivyo vitu vinawezekana. Tufanye nini ili mimi na huyo artist mwingine tuende mbali, tutoke hapa tulipo, tuende huko tunapotakiwa tufike nchi ya hadi. Ndio tunatakiwa tuumize kichwa. Kwanza mimi kukaa kumsema mtu fulani, kufanya hivi eti naandika kabisa eti oh hivi naingia booth, unakuwa kwanza kama naona ni ufinyu wa akili. Yaani naweza nikaielimisha jamii kupitia engo nyingine, ila sio kumdhalilisha mtu au kumsema mtu mwingine, sio mziki wangu.
Yeah, kabisa.
Yeah. So far kifupi, ELLY WA USWAZ anasema kwamba diss track ni kama hazina manufaa yoyote kwenye game.
Yeah. Kabisa kabisa.
Yeah.
Labda mimi naweza nikakuuliza ni artist gani ambaye ka success kupitia hizi diss track?
Yeah, mnaga. Nakumbuka kwa sababu nakumbuka hata AY pia kwenye moja interview alishaulizwa akasema kwamba yeye hata walikuwa wanamtaka, lakini yeye alikuwa ajibu kwa sababu anaamini muziki unasikilizwa na watu wengi. Kwa hiyo labda ukisema unamtarget labda Noah kumchana peke yake, kuna watu ambao unakuwa unawapoteza kwa sababu sasa unasema huyu anamwambia Noah, si unajua zile.
Mnatengeneza kundi fulani hivi, kuna watu wengine mnakuwa mme
Hakuni.
Yeah.
wa isolate, si ndio eh?
Yeah man. Moja kitu ambacho mimi ukiniambia ambacho waga na enjoy kutoka kwa Elly ni pamoja na the way ambavyo anaishi na mtoto wake, au sio eh?
Yeah.
Na vijana wengi siku hizi wake na Noah, unajua wamekuwa kuna namna ambavyo wanaona labda si mtoto nini, yani wao wanakimbia majukumu, lakini kweli imekuwa tofauti kwa sababu ukimwangalia mtoto wa Elly na Elly ni kwamba the way kuna namna ambavyo Elly anachenza image kwamba ukimwona tu kwamba huyu ni mtoto wa Elly.
Mtoto wake.
Baada ya kuwa baba, kipi ambacho kibadilika kwenye maisha yako overall? Ile ambacho before Chalia Jaja na sasa hivi?
Yaani binafsi nimeanza kuishi maisha ya ubaba kabla sijawa baba. Yes, maana
Na kuna moja quote yako moja ulisema kwamba ukishaitwa baba ujue umeshakuwa.
Yes. Yaani ipo hivi. Mimi kwenye familia ninayotokea mimi ni first born. Yes. Na kwenye maisha ambayo niliyokuwa nimeishi, nimempoteza mzee wangu nikiwa mimi nipo shule form 4. Nimesoma hapa Bairodi Umonga. Yes. Wakati nipo kwenye mtihani wa moko mwezi wa 6, yeye ndo alipoteza maisha. Kwa hiyo mimi na wadogo zangu wale nyuma, maana mzee alitengeneza ile system, alikuwa ananikubali. Yaani kama mkubwa alikuwa anapenda kama kuna kitu anataka labda madaftari au nini, ananiita mimi ndo nawapatia hawa madogo. Yaani sio direct madogo anakutana na mshua.
Na mzee haya
Kwa hiyo alinitengenezea mimi ndo nakutana na nani?
na mshua.
Kwa hiyo hata madogo wenyewe walivyoona mshua yupo, wenyewe walikuwa wanaamini nani brother yupo. Kwa hiyo ikanibidi nianze kupambana. Mimi nimeanza kupambana, yani ile nimetoka shule tu nikaingia kwenye hustling. Mpaka sasa hivi nipo hapa, yani nje ya music na shughuli zangu nyingine zinaendelea, ndo zinaniweka mjini, tunakutana kwenye kona zetu.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo hakuna kilichobadilika sana, ila napenda dogo aishi kwenye maadili kama mimi niliyokuwa nimeachiwa. Yes, yeah.
Na unatamani na yeye pia aanze kupambana kama ambavyo wewe ulianza, maanake utengenezewe mazingira hayo mapema. So mpaka inakuja muda fulani akili inakuwa imeshakomaa, inajua sasa natakiwa nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki na hiki na hiki. Si ndio?
Yes, sahi.
Yeah, hiyo ni noma sana. So far mwaka huu 2024 mipango ya ELLY WA USWAZ iko vipi?
Kwenye upande wa sanaa mipango iko kere kere.
Yes.
Yes, nimejipanga kufanya ngoma nyingi za last year. Yes, nitakuja hapa, nitakuwa mgeni wenu mara kwa mara. Mnipokee, msinichoke. Yeah, ndo mwaka umeanza. Kwenye page pale kwenye account yangu ya YouTube, huu mwaka nimeshaachia kitu. Bonge moja la dude huko Swahilini huko linaitika huko.
Yes, yeah.
Yes, ngoma inaitwa Mkuu. Tumeanza kwa kushukuru tulipotoka mpaka sasa hivi tulipo.
Yeah.
Ngoma inaitwa Mkuu, nimemshirikisha na Rishas featuring Double studio pale pale D Sound kwa Double nyumbani. Yes, hakuna kitu kibaya.
Naamini nitaendelea kuja sana na nitawaletea vitu vizuri ambavyo nyie mnaona kama vimemiss.
Yeah.
Yes.
Wana wanakusupport vipi kwenye kazi, kwenye biashara yako ambayo umekuwa ukifanya?
Noma sana.
Viatu, Mo ni moja kati ya mtu ambaye anapenda sana viatu.
Yeah.
Wana wanasupport vipi? Wale wana wa karibu kabisa ambao wanaona kabisa washikaji. Wanasupport au ndio zile wana tu lakini kwenye biashara tusapotiani?
Mimi ninachomshukuru Mwenyezi siku zote anazidi kuniletea watu wapya, anazidi kuniletea yani jamii mpya. Kuna wale ambao nimetoka nao since mimi nasoma, wale wamekuwa wanangu, wateja wangu. Kuna wengine tumejuana nao kwenye industry music. Yes, kuna wengine nimejuana nao humo humo, yani kwenye left right, yani kwenye eka eka zangu. Kwa hiyo kila siku nazidi kupata watu wapya, yani nazidi kwenda next kwenye upande wa biashara. Kikubwa ni mimi kuzingatia uaminifu kwenye kazi yangu.
For sure.
Yes, maana sasa hivi naweza nikawa kuna mwingine mimi na hadi na page nauzia hadi online. So unajua tena mambo ya Instagram, yes, Mbantu Butikali.
Bantu Butikali.
Kuna mwingine anapenda bidhaa anakutumia hela, hatuja kuonana. Hasa kama nikiwa mtu wa tamaa naweza nikachikicha alafu na ile mali isiende.
Yes.
Yeah, hapo nakuwa najaribia mimi, ila kwa siku hiyo naona nimechikicha. Sasa unajua? Ila kama nimechukua ile hela ya mtu nikatuma ile bidhaa ikamfikia, akaumiza mguuni akaoga, watu wakamuuliza, yani hata huko huko alipo, bana hiyo umechukua wapi?
Kang'aa. Yeah.
Akasema ni Mbantu Butikali. Kwa hiyo wale wenyewe waliouliza watakuja, watafollow, tutaendelea kuishi.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo uaminifu ni nguzo bora kwenye biashara yangu.
Yeah, unyama sana. Hiyo rabako inaitwaje? No, afanya kitu hapa. Tunataka tuone unyama.
Bwana kama angalia bwana, hii hapa inaitwa Jordan 11 Low Blade.
11 low.
Okay.
Zingatia, ukiona na soli, yes, ukiona soli nyekundu hii ni blade.
Ah, ukiona nyekundu.
Yes, chini ni blade.
Hey. Umeona unyama huo unaonekana hapo.
It is what it is.
Tuje inaonekana.
Hey, unyama huo.
Jamaa sana. Kwa hiyo labda kingine kwa sababu time ishakata hapo, kwa hiyo cha kumalizia labda na washikaji ambao labda wanataka kusupport kununua EP nini, lakini pia michongo kama miguu na vitu vingine wanakuwa wanapata wapi mwanangu?
Bwana, kama kawaida ndo vile vile Mswahili sana, nipo hapa kwenye studio hii hapa Dodoma TV.
Yeah man.
Yes. Napenda kusema kitu kimoja. Ukitaka kuwa karibu na mimi, kwanza first of all, sogea subscribe pale kwenye YouTube channel yangu. Unakuwa mtu wa kwanza nikifanya jambo lolote unakuwa unaliona. Ni follow kwenye page zangu zote kuanzia Instagram, Facebook and kwenye mitandao yote nipo. Search ELLY wa Uswazi, ELLY WA, ile kama kawaida Uswazi ile Uswahilini unanikuta. Kama kuna swali lolote niulize, kama kuna kitu chochote unaona nakosea nirekebishe. Yeah, ndo maisha yanavyoenda.
Yeah.
Tushauriane kabla hatujaenda mbali. Usisubiri nikosee sana ndo uniseme. Kama unaona nakosea nirekebishe mapema, mwenyewe nakusikiliza. Yes.
Tutegemea labda siku moja labda utasogea labda upande wa Beyond Beyond huko kwa kina Papa wapi wapi, kwa sababu wewe waga ni double up in this one. Kwingine huko waga wapo mara chache sana. Ukanda huo mwingine huo, yani kwa machale wengine sio kina Chains na nani tu kuona siku fulani.
Ukirejea hapo awali nimekwambia album inakuja, na ili album itoke nitajitahidi kufanya hivyo, ila naamini nikiwa kwa Dabo ni nyumbani, ninachokihitaji nakipata, mtaa unachokihitaji wanakipata. Kwa hiyo pale pale kwa Dabo wenyewe nadhani hakuna kitu ambacho ninacho miss. Yes, nikiwa pale yenyewe nahisi fresh. Ile kubadilika nitabadilika, ila siku za mbele sana. Kwa hiyo nikiwa D Sound na niko nyumbani, nashukuru sana Dabo ananipokea, ananijulia, yani nikienda na idea yangu nini, tunatoa kitu ambacho kimenyooka.
Na ye.
Yeah.
Haya bana, sisi tunasema asante kwa kuitazama karata mbili ya Dodoma TV. Kwanza pale mwanzo mpaka time hii hapa. Sisi tunasepa, kesho nayo ni siku pia. Asante kwake Director Noah nyuma ya kamera pale, katisha kinoma, kakisha kila kitu kinaenda sawa kabisa. Shout out mingi kwake Bri, Dula Mnyamwezi, Rockstar, lakini mgeni wetu leo hapa ELLY wa Uswazi, tumetisha kinoma, tumepiga mastori mengi sana. So sisi tunasepa, tufuate tu kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Facebook, Instagram pamoja na X kwa jina la Dodoma_TV.
TV.
Sehemu zote hizo kitu cheki nini inakuwa fresh kabisa. We out.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chili hamonga.